Sehemu iliyopita, sehemu ya 4, kama unakumbuka vizuri, tulipoishia katika simulizi yetu nzuri ya Mlango wa Nyuma ni pale ambapo nilikuwa nimeshamaliza kumwelekeza baba yake na Sumaya, yani mzee Osam, na akaniambia kwamba nimkumbushe Jumatatu saa 4 kuhusu lile swala la mama yake na Faith. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nakumbuka mida fulani ya saa 12 za jioni wakati tunarudi Dar es Salaam tulimpitia mwanadada Sara pale Vingwaza na safari ikaendelea tu. Lakini leo mara kwa mara alikuwa busy tu anazungumza na simu. Karibia napita Ruvu hapa bwana. Tuma basi. Alikuwa anasisitiza vile Sara, nadhani alikuwa anazungumza na ule mchumba wake ambaye alikuwa ameniambia siku chache zilizopita. Alikuwa anamwambia kwamba mtumie pesa. Ni kweli nilikuja kufahamu swala hilo wakati tunakaribia Ruvu kabisa. Masibu, naomba simamisha gari pale stendi nitoe pesa, shemeji yako ametuma 200,000 hapa. Yaani sijui hata amezitoa wapi tarehe hii ya leo. Alizungumza vile Sara na huku alikuwa anacheka na watu wengine walikuwa wanacheka pia. Maana kiukweli kwa mfanyakazi wa serikali wengi tarehe kama hizi za katikati na kuendelea mwisho wa mwezi, hali ya uchumi huwa inakuwa ni ngumu kidogo. Japo mpaka pale sikuwa na uhakika kabisa huyo mchumba wake na Sara alikuwa anafanya kazi gani. Nyie watu wakubwa sana bwana, mnakosaje pesa nyie? Nilimtania vile na ukusuka alikuwa anaweka gari pembeni pale Ruvu kabla ya kuvuka daraja hivi. Jamani, samahani sana, dakika moja tu. Alizungumza vile afande Sara na huku alikuwa anashuka kwenye gari na kukimbilia kwenye moja kati ya vibanda vya M-Pesa ambavyo hivi vilikuwepo pale Ruvu. Hakuchelewa sana na akarudi na safari ikaendelea tukivuka lile daraja. Na alikuwa ameomba tena tusimame mbele ya daraja kusudi anunue samaki, na ikawa vile akanunua samaki wengi tu. Fungu moja kubwa la samaki wa bichi lilikuwa linauzwa 10,000. Akanunua mafungu 6 ikimaanisha kwamba ilikuwa ni shilingi 60,000. Haya, la kwako na wewe ili hapa, sijui hata atakupikia nani. Na wewe dereva, la kwako ili hapa. Alizungumza vile Sara na huku alikuwa anatupatia mtongo mmoja mmoja, kila mmoja uliokuwa umesheheni samaki kweli kweli. Kweli nilishindwa kabisa kukataa kupokea samaki wale, kwa sababu najua kabisa kwamba nisingekosa pa kupeleka, maana kama sio kumpatia Sumaya basi ningepeleka hata kwa mamake na Faithi ambaye huyo angekula pamoja na mtoto wake Faithi. Tulimshusha Sara Kibaha kwa Matias na sisi tuliendelea tuna safari kama kawaida. Hivi dogo, ni kwa nini usichukue geto na uanze mdogo mdogo? Haoni kama unapoteza sana kulala kwenye gari? Aliniambia vile Victor, ambaye kiukweli mwanzo nilikuwa nahisi kama alikuwa ananisimanga hivi. Ujue kwamba sikuwa naona kabisa faida ya kuwa na chumba, maana mimi sikuwa na mke wala sikuwa na mtoto. Leo hatukuchelewesha sana kwenda kulaza gari. Nakumbuka saa 2:15 nikiwa naelekea Mbezi nikapiga simu kwa Sumaya kwa lengo la kumpatia samaki wale. Bahati nzuri hakuchelewa kabisa kupokea. Unasemaje Ansi? Aliuliza vile Sumaya akiwa anaonyesha kama vile alikuwa amelewa kidogo muda ule. Halafu sehemu ambayo ilikuwepo ilikuwa ni sehemu kama ambayo ilikuwa imeshakamka kidogo. Ni wazi kabisa kwamba muda ule Sumaya alikuwa ba. Nani huyo? Ni yule mpiga debe wako au? Nilisikia sauti ya Richard kwa pembeni akiwa anauliza vile. Nilikuwa nadhani ya kwamba utakuwa nyumbani, basi poa kesho. Nilimweleza vile Maya na kisha nilikata simu alafu nikaiweka kwenye dashboard ya gari. Nilipanga kumpatia samaki wale Loveness ambaye ni mama Faith, ambaye kwa bahati nzuri nilikutana naye kule Mbezi na kisha nikarudi naye mpaka Suka alafu nikampatia wale samaki. Nashukuru sana jamani, tena ni wengi, nitawabanika vizuri, alizungumza vile mama Faith kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa furaha kubwa kweli kweli. Kesho si utakuja mchana kula pamoja na mko wako? Aliuliza vile Loveness wakati anashuka kutoka kwenye gari. Nikipata muda basi nitakuja tu dadangu, wala usijali. Msalimie sana anko, lakini tukumbushane bwana Jumatatu kuhusu uhamisho wa Faith. Nilimsisitiza vile mama Faith wakati ule nikiwa naondoka. Maisha yaliendelea. Kila siku zilikuwa zinasonga tu na mzee Osam alikuwa amesaidia sana kupata uhamisho wa Faith kwa sababu ndani ya wiki mbili tayari alikuwa ameshamia shule ya msingi Azimio ya pale Suka. Ukweli Loveness alifurahia sana kwa msaada ule ambao nilikuwa nimempatia, Na misaada mingine midogo midogo ambayo nilikuwa nampatia kama ile ambayo nilikuwa nampatia Sumaya siku za mwanzo, ambayo sasa alikuwa busy tu na penzi lake kwa Richard. Misaada ambayo nadhani ndiyo sasa ilimfanya dada Loveness aanze kunichokoza chini chini, ikiwa ni pamoja na kunitumia meseji za kuniuliza viji maswali vidogo vidogo. Vipi yangu wa Faith, umeshakula tayari? Mara nyingi alikuwa anapenda sana kuuliza mida ya mchana, na mimi ningemjibu tayari nimeshakula kitambo, na yeye analalamika zaidi. Jamani, uchoyo huo umeanza lini hata kutukaribisha jamani? Nilichukulia kama utani hivi, nadhani hata yeye alikuwa anafanya kama utani. Na usiku ungesikia akiwa anauliza tena, anko wake na Faith, vipi umeshalala? Hapo hata kama nilikuwa madukani napata bia ningemjibu kwamba nimetulia tu kitandani na saka usingizi, japo sikuwa kabisa na hicho kitanda chenyewe. Hawaogopi kuchati na mwanamke mwingine ukiwa na mkeo jamani? Alishawahi kuuliza siku moja swali kama hilo. Bado sijabahatika kuwa na mke, nilimjibu vile Mama Faith ambaye akarudisha ujumbe wake wenye utata kidogo. Yaani hata sijui ni mwanamke gani mwenye bahati ambaye anaisubiri hiyo bahati jamani. Sikumuelewa kabisa kiurahisi alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini mara baada ya kujibu kwamba hata bado sijampata wa kusubiri, na yeye akasema naamini kwamba kuna wanawake wengi sana wanasubiri bahati kama hiyo. Tulikuwa tunachati na mara nyingi ilikuwa na usiku, na wakati mwingine alikuwa anapiga simu kabisa. Yaani mwenzako nimeshachoka kuwa single unajua, aliniambia vile siku moja Mama Faith. Wala usijali, ipo siku mumeo atarudi na atakutafuta na mtaendelea kuishi pamoja tu. Nilimweleza vile Mama Faith ambaye alinieleza wazi kabisa kwamba kwa sasa ambapo maisha yake yamekaa sawa, hakuwa anahitaji kabisa kurudiana na Bwana Ipombo kutokana na kile ambacho alikuwa amemfanyia. Hapana dadangu, watu wanakoseana na kusameheana. Isitoshe Faith anahitaji kuishi na baba yake. Nilizungumza vile kama mtu mwenye busara, na mara kwa mara nilikuwa namsihi kuhusu kumsamehe mume wake endapo atarudi kwake tena. Sawa basi tufanye kama nimeshamsamehe hivi. Sasa yuko wapi mtu mwenyewe ambaye nimemsamehe? Kuna siku Loveness aliuliza swali gumu kama hilo na mimi nikatumia akili mbovu tu kumjibu. Mama Faith, najua kwamba hii ni dunia na dunia inazunguka. Inapokuja inazunguka na inapokuja inazunguka na inapoenda pia inazunguka. Kwa hivyo kesho ya leo tutaikuta kesho, nayo pia tutaiita leo, japo leo ya leo haitokuwa sawa na leo ya kesho, lakini itakuwa ni leo tena. Nilizungumza vile ili kusudi kupeperusha swali lake, japo yeye alienda mbali zaidi. Kwa hivyo nitakutana naye akiwa hajafanana kabisa na vile ambavyo nilivyoachana naye? Akaniuliza swali hilo Mama Faith. Ya, japo kuna kuongeza ama kutoa pia, yote ni makosa, lakini mara nyingi hatima hutengenezwa na mwanzo. Kama alianza vizuri atarudi akiwa na pesa nyingi sana pia. Nilimweleza vile Mama Faith ambaye nilikuwa nadhania kwamba alikuwa ameshaelewa juu ya hilo, lakini haikuwa vile. Ndio kwanza alikuwa anazidisha vituko tu na ruga za wazi kabisa. Kuna wakati tukiwa tunarudi nyumbani usiku ungemsikia akiwa anazungumza, jamani, mkojo umenibana, yaani nikifika tunakimbilia chooni. Au ungemsikia kwenye meseji akiwa anazungumza. Yaani kweli nyinyi ambao hamna wapenzi mnajidai sana. Yaani kipindi hiki nilichokuwepo mwenyewe natamani hata kubaka, sijui wewe unawezaje yani. Ama ungemsikia akiwa anauliza, hivi hapo ukikutana na mwanamke si unampa mimba siku hiyo hiyo jamani, kwa jinsi ulivyojilimbikizia siku? Ukweli na mimi nilikuwa namjibu kwa utani vile vile, na tena watoto mapacha kabisa. Kwa ufupi, Mama Faith alikuwa amenizoea vibaya mno, na mimi sikuacha kumsaidia pale ambapo anakwama, japo rafiki yangu yani anko wangu Faith nilikuwa nakutana naye mara chache sana. Hata kuna siku niliweza kusikia maongezi yake na yule rafiki yake wa Kigamboni. Alikuwa anamsisitiza jambo kama vile anamweleza kwamba asije kumwacha mwanaume ambaye yuko naye, lakini Mama Faith alikuwa anasisitiza kuzungumza naye baadaye juu ya jambo hilo. Mapenzi ya Sumaya pamoja na Richard yaliendelea, na kwa sasa nilikuwa nakutana naye asubuhi tu, maana jioni alikuwa anawahi kutoka na kwenda kukutana na Richard ambaye sasa alikuwa anaonekana kurekebisha kidogo ratiba zake na kukutana na Sumaya. Walikuwa wanakutana mapema na kuachana mida ya saa 2 usiku, na alikuwa anadai kwamba ratiba ya kazini kwake ilikuwa imebana, lakini kipindi hicho chote bado Sumaya alikuwa ananitegemea kwa mahitaji madogo madogo, kitu ambacho binafsi kilikuwa kinanishangaza sana, maana ukiachilia mbali kuwa na mpenzi wake ambaye kila siku hukutana na kustarehe pamoja, lakini baba yake pia alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana kipesa, ila sikuwa napenda kabisa kuhoji mambo hayo. Nakumbuka siku moja mida ya jioni tunatoka Mkata ile tu tunafika Chalinze, akaja jamaa mmoja na kisha alianza kupiga debe hivi. Alikuwa na nadi gari kwamba lilikuwa linakwenda Ubungo. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwa wapiga debe wa magari kufanya vile.
Maana mwisho wa siku ningemwachia kiasi cha pesa ambacho kisingepungua shilingi 500, na inategemea na kiasi cha abiria ambao watakuwa wamewashawishi kuingia ndani ya gari yangu. Kilichonifanya nimsimulie huyu jamani, kutokana na kwanza alikuwa ni mgeni kabisa machoni mwangu, halafu hata uhitaji wake wa abiria haukuwa wa kitaaluma kabisa, yani sio kama wapiga debe wengine. Na kingine kilichokuwa kimenivutia ni baada tu ya kumaliza kupiga debe, huyu jamaa hakuhitaji kabisa pesa, zaidi alikuwa anahitaji lift kwenda mpaka mjini, yani Dar es Salaam. Kaka, mimi sihitaji kabisa pesa, naomba unisaidie lift tu. Ukweli ni wazi kabisa huyu jamaa hakuwa mpiga debe, lakini shida yake ilikuwa ni usafiri tu ambayo ndio ilimfanya aje kupiga debe. Nikasema ni vyema kama nikiwa msamaria mwema mbele ya huyu jamaa kwamba nimsaidie. Basi poa twenzetu, nilimwambia vile yule jamaa, na huko nilikuwa nampisha mlangoni yule jamaa ambaye hata nguo ambazo alikuwa amevaa zilikuwa zimechakaa kuliko hata baadhi ya wapiga debe harisi. Akaingia ndani ya gari na safari ikaendelea. Nakumbuka jamaa huyo mara baada ya kuingia kwenye gari hilo, japo lilikuwa halijajaa, lakini alisimama na kushikilia bomba, japo kulikuwa na siti kama sita hivi zilikuwa wazi kabisa. Na mimi kwa kujua kwamba mshikaji alikuwa amefanya vile kwa shida zake, nikamwambia akae tu kwenye siti ambayo mara nyingi huwa anaiweka kwa ajili ya kupumzika mimi mwenyewe. Tulimpitia Sara pale Vigwaza kama kawaida na kuendelea na safari, na huku yule jamaa ambaye sikuwa namfahamu kabisa alikuwa ananisaidia kufanya kazi ndogo ndogo ambazo hizi zilikuwa zinanihusu mimi mwenyewe, kama vile kupakiza na kushusha mizigo ya abiria. Na hata abiria walipokuwa wanajaa alikuwa anasimama mwenyewe na kupisha ile siti, na mara kwa mara nilikuwa namuona akiwa anapiga miayo kuonyesha kwamba alikuwa na njaa. Na sinipe hongera basi, nimeshahamia kwenye nyumba yangu mpya, alizungumza vile Sara kwa sauti ya kujinasibu hivi. Oh, hongera sana bwana, kumbe umeshaikamilisha tayari. Nilimpatia hongera zake Sara ambaye aliendelea kueleza kwamba alichokuwa anasubiri ilikuwa ni kufunga ndoa tu na mchumba wake majira ya kiangazi cha mwakani. Usisahau basi kunialika kwenye harusi yako. Nilimtania vile Sara, na huku nilikuwa nacheka mwenyewe kidogo. Utakosaje kaka wa bibi harusi jamani? Alizungumza vile Sara akiwa anaonyesha kwamba hakuwa na utani kabisa juu ya swala hilo la kufunga ndoa. Alafu najua sijawahi kabisa kumuona shemeji wala kupajua nyumbani kwako ambako unaishi. Nilimweleza vile Sara ambaye alitabasamu kidogo tu. Hata mimi nakushangaa, yani unakosaje kupajua sehemu ya kukimbilia jamani? Maana hizi kazi waga sio kazi za maana hizi. Siku umekwama unakimbilia kwa dada yako. Na tena nimeshakuwekea chumba cha kufikia kabisa. Alizungumza vile Sara, na huku alikuwa anaangua kicheko kidogo. Ina maana kwamba dada unamwambia mdogo wako afukuzwe kazi? Nilimtania vile Sara ambaye alicheka naye kidogo. Kazi gani bwana? Hata mimi naweza kununua gari kisha nikakuajiri usimamie. Alizungumza vile ili mradi ni safari na maongezi tu, mpaka nilipomshusha kibao kwa Matias, alafu safari ikaendelea. Bado tulikuwa tunazungumza tu mambo ya hapa na pale. Sasa basi, wakati tunakaribia magari saba, yule jamaa aliyekuwa ameomba lifti akanisogelea. Brother, mimi nakushukuru sana kwa msaada wako, naomba niache hapo magari saba hapo. Alizungumza vile yule jamaa ambaye licha kuniita bro, lakini umri wake ulikuwa ni mkubwa kabisa kwangu. Alikuwa amenizidi kama miaka 4 ama 5 hivi. Na kumbe unashuka hapa, basi poa. Siku nyingine bro. Nilimweleza vile yule jamaa ambaye kutokana na hali yake nilimpatia shilingi 5,000 za Kitanzania kabla hajashuka. Na alishukuru sana yule jamaa ambaye haikuwa ni mara yangu ya mwisho kumuona. Nilikuwa nakutana naye mara kwa mara pale magari saba ambapo alikuwa ananisubiri stendi. Hakusita kuniomba msaada pale ambapo alikuwa anahitaji. Sikuwahi hata kumuuliza jina lake, alikuwa anaitwa nani. Kuna muda dereva Victor alikuwa anashikwa na homa na alikuwa analazimika kupumzika nyumbani. Sikuweza kulaza gari pia. Kwa hivyo nilikuwa namchukua yule jamaa kama deiwaka na nilikuwa namlipa vizuri tu. Mawasiliano na urafiki wangu na Mama Faithi vilizidi kukua kila siku. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni Jumamosi usiku, natoka zangu Mbezi naenda kulaza gari nyumbani. Nilikuwa na Mama Faithi kama ilivyo kawaida. Tulipita sehemu tukanunua chakula na kuanza kuondoka kuelekea upande wa chama. Hivi Hansi, ni lini utakuja nyumbani kwangu? Maana wewe hutaki kabisa kunikaribisha nyumbani kwako, aliuliza vile Mama Faithi ambaye alikuwa amekaa kwenye ile siti ambayo hupenda sana kukaa Sumaia. Na hujanikaribisha wewe, sasa mimi nitakujaje jamani? Nilimtania vile Loveness. Ukaribishwa mara ngapi jamani, wakati mlango uko wazi kabisa kwa ajili yako jamani Hans? Alizungumza vile Loveness kwa sauti fulani ya kivivu ambayo hii ilinisisimua vibaya mno. Naye bwana, basi mimi nitakaribia tu, nilijibu vile, na huko nilikuwa naachia kicheko cha kivivu hivi. Ndio utakuja, lakini utakuja lini? Alizungumza vile Mama Faithi kwa sauti ya kudeka. Wakati ule nilikuwa nasimamisha gari pembeni ya nyumba yake.
Panga tu siku ya kuja kula mapochopocho wala usijali. Nilitania vile, na wakati ule bado mama Faiti alikuwa amekaa kwenye siti ndani ya gari ile tu, na utayafaidi haswa, maana nitakupatia hata vile ambavyo hujategemea kabisa kuvila. Ilikuwa ni sauti ya chini iliyokuwa ya kunong'ona hivi, ambayo hii ilikuwa imejaa mashamshamu ya kimahaba hivi. Wakati ule taarifa Faiti alikuwa nje ya gari usawa wa mlango wangu wa dereva. Shikamoo anko, alisalimia vile Faiti ambaye ni kama alikuwa anakatiza maongezi ya mama yake ambaye alikuwa ameshuka na kuahidi kwamba angewasiliana na mimi baadaye wakati wa kulala. Ukweli siku ile sikuenda kabisa madukani, maana nisingeweza kabisa kunywa pombe kutokana na kwamba ile naachana tu na mama Faiti. Nilipigiwa simu na jamaa mmoja ambaye alikuwa anahitaji kukodisha gari kuelekea Iringa. Alikuwa anahitaji kupeleka watu kwenye mazishi na ilibidi tuondoke usiku ule ule kwa sababu mazishi yangefanyika kesho Jumapili saa 4 asubuhi, na kwenda na kurudi wangenipatia milioni 1. Hata ungekuwa wewe sidhani kabisa kama ungekataa. Na kwa kuwa mimi mwenyewe ni fundi alafu ni dereva, niligeuza na kuelekea eneo la tukio kuchukua watu ambao walikuwa wanaelekea Tanangozi huko Iringa. Hata wakati Loveness alipokuwa anapiga simu nilimweleza kwamba nilikuwa nimepata dharura, kwa hivyo nisingeweza kabisa kuchati naye kwa sababu nilikuwa njiani. Siku iliyofuata mida ya saa 10 za jioni nilikuwa nasimamisha gari gereji kwa ajili ya service. Nilipomaliza service nikaenda kulaza gari kusudi nipumzike kwa usingizi ambao nilikuwa nimeukosa siku nzima, na nilikuwa nimepitia kwa mamake na Faiti kumpelekea mazaga ambayo nilikuwa nimenunua njiani, ikiwa ni pamoja na vitunguu pamoja na nyanya za pale Ilula. Niliondoka kwa mama Faiti na kuelekea chama ambako huko nilipanga nikaoge nikalale mpaka saa 2 na kisha niamke nikatafute chakula cha jioni. Na kwa bahati nzuri mama Faiti akanitumia ujumbe, naomba leo basi uje nyumbani kwangu kwa ajili ya chakula cha usiku. Ndivyo ulivyokuwa unasomeka ujumbe ule. Usijali kabisa dada, nitakuja mida ya saa 2 hivi. Nilijibu vile huko nikiwa na furaha ya kupata huduma ile bila kuhangaika kwenda barabarani. Karibu sana, nitakuwekea vitu vitamu, wewe ni bebe tu bia 4 tu bila kusudi nifurahie pamoja na wewe. Ujumbe wa pili nilikuwa nataka kujifanya kama nilikuwa sijauelewa, lakini nikaona itakuwa vyema nikienda na bia kama alivyokuwa ameagiza, maana hata mimi nilikuwa nimezitamani mno. Karibia wiki nzima nilikuwa sijanywa bia hizo. Wala usijali, sikuwa najua kama unakunywaga bia pia. Basi nitakuletea na mimi mwenyewe nitakuja nazo za kwangu pia. Nilijibu vile na mama Faiti akasisitiza tena, basi wahi mapema maana tutakuwa na muda mfupi sana wa kuenjoy. Alizungumza vile mama Faiti na mimi nikaahidi kwenda mapema kidogo. Niligairisha kulala, nikavaa nguo zangu za kutokea na kuelekea madukani kwa dada wa grocery. Nikanunua bia nyingi mno, nikiwa na ile aina ya bia ambayo alikuwa ameniagiza mama Faiti pia. Nikanunua na soda na kuziweka kwenye kreti moja. Nikachukua bodaboda na kisha kuelekea nyumbani kwa mama Faiti nikiwa sijui nia ya mwaliko ule wa mama Faiti, lakini na mimi niliona kwamba ungesaidia kunichangamsha, ukizingatia kwamba nilikuwa na milioni 1 mfukoni ambayo nilikuwa nimeipata kwa kupeleka ile maiti kule Iringa, ambayo hakuna aliyekuwa anaijua, sio bosi wala dereva wangu Victor. Nilikuwa naamini kabisa kwamba ingenisaidia katika malengo yangu. Saa 11:15 nilikuwa nyumbani kwa mamake na Faiti. Nilikuwa nashusha kreti lenye mchanganyiko wa bia pamoja na soda, na huku Faiti alikuwa ananiambia kwamba mamake alikuwa ndani muda ule. Faiti ndiye alikuwa ameniongoza kuingia ndani ya chumba chao kimoja ambacho alikuwa amepanga kwenye hii nyumba ambayo hii ilikuwa imejengwa kwa mfumo wa kila chumba kujitegemea. Wapangaji walikuwa ni wachache sana ambao wengi walikuwa single tu. Nadhani ndiyo sababu mamake na Faiti alikuwa amepata shida sana wakati ule anaumwa. Hata pale ndani mida ile sikuweza kuona mtu zaidi ya kusikia sauti ya TV na redio tu kwenye baadhi ya vyumba. Karibu sana kaka, alikaribisha vile mama Faiti, yani Loveness ambaye alikuwa anapika pale koridoni. Alikuwa amevaa kama nilivyokuwa nimemwacha mchana, yani suruali ya tracksuit ambayo alikuwa amevaa na kanga juu yake, alafu juu alikuwa amevaa t-shirt ya timu moja hivyo huko nje. Nimekuja kwa wakati eh? Nilimjibu vile mama Faiti, na huko nilikuwa nasaidiana na Faiti kuingia ndani, yani Faiti ndiye aliyekuwa amenifungulia mlango wa chumba na mimi nikaingia na ile kreti ndani kabisa. Sijui hata nieleze vipi chumba cha Loveness kwamba kilikuwa ni kipana ama kilikuwa na vitu vichache. Maana kwanza kabisa kilikuwa na pazia kubwa sana ambalo hili lilikuwa limegawa chumba katikati. Maana upande mmoja kulikuwa na ndoo ndogo ndogo za maji zilizokuwa karibu na vyombo vya kupikia na vile vya kulia chakula, na vilikuwa vimepangwa kwenye meza moja kubwa na ndefu mfano wa zile meza za majiko ya gesi hivi. Lakini pia kulikuwa na meza ndogo ya kioo nzuri ambayo hii ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa mpya kabisa, iliyokuwa karibu kabisa na kochi moja aina ya sofa lililokuwa jipya pia.
Lilikuwa na uwezo wa kukaliwa na watu wawili kwa wakati mmoja. Upande mwingine wa pazia sikuweza kabisa kuona kulikuwa na kitu gani, lakini haikuhitaji kabisa pesa ya kigeni kutambua kwamba ilikuwa ni sehemu ya kulala ya familia hii ya mama pamoja na mtoto. Karibu sana ukae Hansi, alizungumza vile Loveness, na huku alikuwa anaingia ndani ya chumba kile akiwa amebeba sufuria la chakula, na alienda kwenye meza ya vyombo iliyopo ndani ya chumba kile ambacho licha uchache wake wa vitu, lakini kilikuwa ni kisafi mno na kilikuwa kimepangwa vizuri. Na mimi nikaweka kreti chini na kukaa kwenye lile kochi la watu wawili pamoja na Faith ambaye naye pia alikaa. Mama mtu akatufungulia vinywaji ambapo ilikuwa ni soda kwa upande wa Faith na bia kwa upande wangu mimi. Karibu sana bwana wenzako, ndo tunaanza maisha hivi, alizungumza pale Mama Faith kwa sauti fulani kama mtu mwenye kuzidiwa na aibu hivi, na huku alikuwa anaingia nyuma ya pazia ambalo hili lilikuwa limegawa chumba na kutuacha mimi na Faith tunapata vinywaji tu. Hongera sana maana umejitahidi sana. Wengine hatujaanza hata kuanza maisha yenyewe. Nilizungumza vile ukweli wangu, lakini Mama Faith alichukulia kama uongo hivi, kwa sababu siku zote hakujua kabisa mimi nilikuwa nalala ndani ya gari. Wewe unanisanifu tu wewe, lakini huo ndio uwezo wangu mimi mwenzio, alizungumza vile Mama Faith akiwa nyuma ya pazia ambako alikuwa anatumia dakika kama 5 tu, na kisha alitoka akiwa amevaa kanga moja tu na ndoo mkononi iliyokuwa na maji na kopo la sabuni ambavyo alikuwa amevishika kwenye mkono mwingine. Wacha kwanza nikajimwagia maji kidogo, alizungumza vile Loveness ambaye kiukweli leo alikuwa ananishangaza kidogo, maana alikuwa ametawaliwa na aibu kutoka nimefika, tofauti na siku nyingine ambazo nilikuwa naye karibu. Loveness alitoka na kwenda kuoga, na huku nilikuwa namsindikiza kwa macho tu ya wizi. Sikutaka kabisa Faith aone kama nilikuwa na utazama msambwanda wa mama yake, ambapo niliweza kubaini kwamba dada huyu hakuwa amevaa nguo ndogo ya ndani, yani chupi, kutokana na kutokuonekana alama yote ya nguo hiyo. Alafu vijitako vyake vidogo vilikuwa vinaonekana kutikisika kwa nguvu. Kule bafuni Mama Faith alitumia kama dakika 15 hivi, na kisha alitoka akiwa amevalia ile ile kanga yake ambayo hii ilikuwa imeloa kiasi na kufanya hata rangi ya ngozi yake kuonekana, hasa sehemu ambayo nilikuwa napenda sana kuitazama ya makalio ya dada huyu ambaye alipita na kisha kuingia kule kule nyuma ya pazia la pale sebuleni. Nisamee mgeni wangu na kuacha peke yako, alizungumza vile Mama Faith ambaye bado alikuwa nyuma ya pazia tu. Nilifikiria kwamba kule alikuwa anabadilisha nguo. Hapana bwana, hujaniacha peke yangu, nipo na anko wangu hapa, tunaendelea kupata kinywaji, nilijibu vile katika hali ya uchangamfu. Dakika chache baadaye Mama Faith alitoka kule kwenye pazia akiwa ameshabadilisha nguo tayari, na safari hii alikuwa amevaa mtandio, yani ni mwepesi kuliko hata ile kanga ambayo alikuwa amevaa. Alafu kalikuwa ni kafupi mno na alikuwa amefungia shingoni, na huku upande wa chini nusu mapaja yake yalikuwa wazi kwa kiasi kikubwa sana, na huku hali ikiwa ni ile ile hakuvaa chochote ndani. Hata maziwa yake yalikuwa yanaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa ameyahifadhi kwenye sidilia. Na kitu cha ajabu, usoni alikuwa amejipaka wanja kidogo, na pia mdomoni mwake alikuwa amejipaka lipstick nyekundu. Ilikuwa inanishangaza sana, na ungesema kwamba alikuwa anajiandaa kwenda sehemu fulani labda. Na akiwa na kile kinguo chake ambacho alikuwa amevaa Mama Faith alisogelea kwenye meza ya vyombo na kisha kuanza kuandaa chakula. Ni vyema kwanza kama tukianza kula alafu ndio tupate vinywaji, alizungumza vile Mama Faith, na kisha alipakua chakula na kuweka kwenye sahani, na kila mmoja wetu alikuwa na sahani yake. Na kwa wakati mwingine alikuwa anainama kuchukua chombo fulani chini ya meza, na alikuwa anafanya kile kijimtandio kipande kwa juu kidogo na kufanya nikaribie kuona vilivyofichwa ndani. Maana ile nguo yake licha kwamba ilikuwa ni fupi, lakini pia ilikuwa inaangaza sana mpaka ndani. Na ilifika muda nilikosa kabisa uvumilivu na kusababisha dudu langu lianze kutotomka kwa fujo za matamanio. Dakika 10 baadaye tulikuwa mezani tunapata chakula. Yeye Mama Faith alikuwa amekaa chini, mimi na Faith tulikaa kwenye kochi. Nilikuwa nashindwa hata kuzuia jicho langu lisiende kule kwenye mapaja ya mwanadada huyu ambaye alikuwa amekaa kale kamkao kakula ubwabwa kale. Tulikula na huko maongezi alikuwa anaendelea kama kawaida, lakini Mama Faith bado alikuwa anaonekana kulemewa na aibu, kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza mno. Maana kama kweli alikuwa anaona aibu, ni kwa nini alikuwa ameamua kuvaa kama vile mbele yangu mimi? Mara baada ya kumaliza kula tukaanza kupata vinywaji kama kawaida, na huku Mama Faith alikuwa amekaa chini, mimi na Faith tulikuwa tumekaa kwenye kochi. Ukweli ukaji wake haukuwa ni wa aina moja kama vile ambavyo wakati tulipokuwa tunakula. Alikuwa anabadilika badilika mara kwa mara. Mwanzo nilizania kwamba hakuwa anajua madhara ya kubadili mikao ambayo alikuwa anaikaa, maana kila ambapo alikuwa anabadilisha mikao Ndipo kile kijunguo chake ambacho alikuwa amejifunga kilipokuwa kinakosa adabu na kuacha sehemu kubwa ya eneo nyeti likiwa wazi kabisa. Sijui ulikuwa ni ulevi ama ilikuwa ni tamaa tu, lakini nikajikuta nikiwa natamani akae vibaya zaidi ili niweze kuona kitumbua chake, lakini haikuwa vile. Japo alikuwa anaendelea kubadilisha mikao na huko tulikuwa tunaendelea kunywa mvinyo taratibu na kuanza kulewa taratibu, na maongezi yalikuwa yanaendelea kupamba moto taratibu kadri pombe ilivyokuwa inazidi kutuchota zaidi. Mjomba na Faith, hata sijui nikushukuru vipi kwa yote ambayo unanifanyia jamani. Natamani hata ungekuwa ni babake na Faith, alizungumza vile mama Faith ambaye alikuwa ameshaanza kuchakamka kwa kinywaji ambacho alikuwa amekula. Alizungumza vile mama Faith ambaye alikuwa ameshaanza kuchakamka kwa kinywaji ambacho alikuwa amekunywa. Usijali kabisa dadangu, kila kitu kitakuwa sawa tu. Shemeji atarudi, mimi naamini. Naamini huko alikuwa anawakumbuka sana nyie. Nilimjibu vile mama Faith ambaye mpaka hapo mikao yake ilikuwa imeshanisababishia mabadiliko ya kimaumbile. Maana dudu lilikuwa limeshatutumka mpaka likaanza kuuma sasa kutokana na kubanwa na suruali yangu ya jinsi. Machana na huyo kamba wa kiume bwana naifaidi huko. Wakati mimi naumia kabisa na nye. Alijistukia vile mama Faith mara baada ya kukumbuka kwamba mwanae alikuwepo pale sebuleni. Alisita kumalizia kauli yake na kumtazama mwanae ambaye sasa alikuwa anasinzia. Hapo sikuwa na chochote cha kujibu zaidi ya kucheka tu, na ukweli tayari nilikuwa nimeshatamani sana kula kitumbua muda ule ule, na sio kitumbua cha mtu mwingine bali ni kitumbua cha huyu Loveness huyo. Mambo yalikuwa ni kama hivyo mpaka mida ya saa 2 za usiku tulikuwa tumeshakolea kinywaji. Mida hiyo hata Faith alikuwa ameshapitiwa na usingizi muda mrefu tu. Mama yake alimchukua na kwenda kumlaza nyuma ya pazia ambako huko ndio kama kulikuwa ni chumbani kwao, na aliporudi kutoka chumbani akaja kukaa kwenye kochi akiwa na kile kijinguo chake ambacho sasa kilikuwa kinazidi kunitesa. Hata sijui ni sababu ya kinywaji kilichoanza kunikolea ama hali halisi ya ukame ambao nilikuwa nao, hata sielewi. Niambie kaka Hansi, unaionaje siku ya leo? Aliuliza vile mama Faith, na huku alikuwa anapandisha mguu mmoja kwenye kochi na kufanya kijinguo chake kishindwa kabisa kuhifadhi mapaja yake na kuacha wazi sehemu kubwa ya mapaja. Sikuweza kutazama moja kwa moja, nilikuwa nahofia kwamba ataniona mimi mtoto mbaya. Nimefurahi sana dadangu, kumbe kunywa pombe nyumbani ni vizuri kuliko hata baa. Nilimjibu vile mama Faith, na huku alikuwa anachukua bia yangu na kuipiga funda moja kisha kairudisha mezani. Yaani leo nimejisikia raha sana jamani. Natamani kama ungekuwa unakuja kama hivi kila siku. Alizungumza vile mama Faith, na huku alikuwa anaukunja kwa juu ule mguu wake ambao alikuwa amepandisha juu ya kochi, akauinua ule mwingine ambao ulikuwa umebakia chini, akaupandisha juu ya kochi, na hapo akasababisha mimi kupata nafasi ya kuona mapaja yake kwa wazi kabisa. Na ilikuwa ni kidogo tu mimi nione kile ambacho kinafichwaga kilichokuwa kimezuiwa na giza kidogo ambalo hili lilikuwa limesababishwa na kile kijinguo ambacho kilikuwa kimefunika sehemu ndogo ya mapaja karibu na kule kwenye ngome ya binti mfalme. Kilikuwa ni kinguo ambacho yeye hakuhangaika nacho kabisa kukifunika mapajani. Wala usijali, nitakuwa nakuja mara kwa mara. Nilimtania vile Loveness, na huko nilikuwa nacheka naye akacheka kivivu tu. Kama utakuwa nakuja kila siku, mbona mimi nitanenepa jamani? Alizungumza vile Loveness kwa sauti ya kilevi, na huko alikuwa anatanua zaidi mapaja, na kama vile hakuona kabisa kilichokuwa kinaendelea kwenye chungu cha bibi. Alichukua bia yake na kisha kuigugumia funda moja na kisha kaiweka mezani tena. Kweli hata mimi nitanenepa, nilizungumza vile, na huku macho yangu yalikuwa yanaelekea katikati ya mapaja yake na kuona wazi kabisa kitumbua cha Loveness ambacho sikufichi kilikuwa kimeng'aa kwa kunyolewa kwake vizuri. Yaani ungesema kwamba hakijawahi kabisa kuota zile nywele za kikubwa zile, ni kama kilikuwa kimeandaliwa kwa kuliwa hivi. Maana kule kwetu mwanamke huwa anakumbushwa sana kutoa nywele zile siku ambayo anatarajiwa kukutana na mwanaume kimwili. Ukweli nilijuta kabisa kuona kitumbua cha Loveness, maana dudu iliongeza kutotomka mara mbili zaidi kiasi cha kuanza kuhisi unyevunyevu wa joto kwenye paja langu, sehemu ambayo kichwa wazi cha huyo babu kilikuwa kimelalia kwa kukandamizwa na suruali ya jinsi ambayo nilikuwa nimeivaa. Mwili ulisisimka sana na kuhisi pumzi zikitoka nzito kama vile nilikuwa nimetoka kukimbia. Yaani nilikuwa nimefikia hatua ya kuona kwamba bukta niliyokuwa nimevaa ilikuwa inatekenya kwenye dudu. Nikatamani kuvua nguo na kisha kutoa dudu yangu ili kusudi nichomeke kwenye kitumbua kile ambacho kilikuwa kinanitazama mimi. Karibu tu muda wote hapa ni kwako tu kaka Hansi. Yaani umekuwa kama ndio baba mwenye nyumba kabisa. Alizungumza vile na huku alikuwa anashika kidogo, na huku macho yake alikuwa anatazama usawa wa zipu ya suruali yangu ambayo Ilikuwa inaonekana kwamba imetutumka kweli kweli na kuchora kitu mfano wa ndizi mkono wa tembo hivi, ambayo hii ilikuwa imefichwa mahali hapo. Nikamwona kama alikuwa anashtuka kidogo hivi. Mwenye nyumba atakuwa anawaza huko namna ya kurudi nyumbani kwake. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nacheka kidogo. Mama Faith yeye alisonya kwa nguvu ule msonyo wa kilevi kilevi hivi, maana kila dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda alikuwa anazidi kulewa tu. Hebu usinitajie huyo mshenzi bwana, tukumbuke wakati anakula raha tu na huyo malaya wake huko. Alizungumza vile Mama Faith, ambaye katika maongezi yetu niligundua kwamba dada huyu alikuwa anaamini kwamba kutokana na pesa ambazo alikuwa nazo mumewe katika biashara ya used ambayo alikuwa anaifanya, hata sasa huko aliko atakuwa anaishi vizuri na maisha ya starehe. Maongezi yetu yalidumu kwa masaa 4 zaidi. Nilikuwa naendelea tu kuvumilia mikao ya dada huyu ambaye licha kwamba nilikuwa natamani sana kitumbua chake, lakini bado nilikuwa nahisi pengine angenidharau kutokana na kazi yangu ambayo wadada wengi walikuwa naichukulia kama kazi ya watu wa hovyo, kama ambavyo nilikuwa nahisi kwa Sumaya ambaye licha kumsaidia kwa mahitaji yake yote, lakini baadaye akaibuka na kijana mtanashati mfanyakazi wa serikali, wenyewe wanaita mjeda. Kwa hivyo sikuwa na jinsi zaidi ya kuendelea kuvumilia, na wakati ulikuwa tunaendelea kunywa bia. Wakati ule kila muda Mama Faith alikuwa anaonekana kulewa zaidi na kuanza kufanya mambo ya ajabu, hasa katika maongezi pamoja na ukaaji. Maana sasa hakujali kabisa tena kile kijinguo chake ambacho nilianza kujipatia majukumu ya kukifunika mara kwa mara ili kusudi kuhifadhi kitumbua chake ambacho nilikuwa naona kwamba kilikuwa kinanipatia mateso licha kukiona sana, lakini ukweli ni kwamba sikuweza kabisa kukizoea na kukiona kitu cha kawaida, na hiyo ilisababisha nisimamishe mnazi muda wote tu. Na ilifika muda nilikuwa najilaumu sana kwa kumwacha Chiku ambaye alikuwa tayari kunipunguzia mzigo wa lawama. Mambo yalikolea wakati fulani nilipomfunika Mama Faith kinguo chake na kuziba kitumbua. Niache bwana nipunge hewa, kwani tunamwogopa nani? Stopo wawili tu hapa, alizungumza pale Mama Faith kwa sauti ya kilevi, na huku alikuwa anaifunua tena ile nguo yake na kuacha duka wazi kabisa. Yo dada, unawaamsha waliolala, unajua itakuwa ni kazi ngumu sana kuwalaza tena. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nainua chupa yangu ya bia na kisha kuipeleka mdomoni. Nilimaanisha kwamba alikuwa ananitamanisha tu kuacha nguo ile wazi. Na kweli eh? Aliuliza vile Mama Faith, na huku alikuwa anatazama usawa wa zipu ya suruali yangu. Akatabasamu kilevi na huku alikuwa anajilambalamba midomo tu. Pole jamani, kumbe ndio imesimama hivyo. Alafu yote ni yenyewe kabisa hii. Alizungumza vile Mama Faith, na huku alikuwa anasogeza mkono na kuishika dudu yangu ambayo hii ilikuwa imeshanidhalilisha kiasi cha kutosha, maana sio tu kutotomka, lakini pia ilikuwa imeshanilowesha na kutengeneza doa nje ya suruali. Akaibinya kidogo kama mtu ambaye hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona kwamba lilikuwa ni dudu ama kulikuwa na kitu kingine ambacho nilikuwa nimekiweka. Unadhani kwa hali kama hii nitakosaje kuteseka sasa? Nilijibu vile kwa sauti fulani kama ya utani hivi, lakini tayari nilikuwa nimeshaanza kulegea kwa matamanio. Sasa na kwa nini uteseke wakati mali yako ipo hapa hapa jamani? Hata ukitaka kukesha nayo ni wewe tu. Alizungumza vile na huko nilikuwa nasikilizia tu mkono wa Lavo uliokuwa unabinya dudu yangu, na kisha alianza kutembeza mkono wake kwa kuipapasa juu ya suruali na kunifanya nijihisi mtekenyo wa raha. Tayari nilikuwa nimeshazimia kumwazima kumwingiza dudu Mama Faith. Nilikuwa nimechoka kunyanyasika na matamanio muda wote. Tuko wenyewe tu wala hatugombezwi. Fanya chochote tu ambacho nataka, alizungumza vile Mama Faith, na huku alikuwa anaushika mkono wangu na kuusogeza katikati ya mapaja yake, na huku alikuwa anatanua zaidi miguu yake na kulaza mkono wangu kwenye kitumbua chake ambacho hiki, kama nilivyokueleza mwanzo, hakikuwa kimehifadhiwa ndani ya chupi kabisa. Hapo na mimi ndo nikaona kwamba ile nafasi ambayo nilikuwa naitamani imeshawadia. Nililaza kiganja changu kwenye kile kitumbua ambacho kilikuwa kimeloa tepe tepe. Niligundua kwamba alikuwa ameshatamani muda mrefu pia. Nikajaribu kugusa konde ambayo nilikuwa nimeisugua kidogo kwa kidole cha kati, nacho kilikuwa kimeloa vibaya mno. Hapo nikabadilisha kidole na kulaza kidole gumba kwenye kikonde cha Mama Faith na kuanza kufanya kama nakifuta ule ute hivi, naye nikamwona akiwa anajilaza vizuri kwa kuegemea kwenye kingo ya kochi na kunipatia nafasi ya kusugua vizuri kikonde kile kikiwa kinasaidiwa na utelezi uliojaa pale kwenye kitumbua chake. Mara baada ya kusugua kwa sekunde kadhaa, nikamwona akiwa anafumba macho na kuanza kubana lipsi zake, yani midomo yake juu na chini, na huku alikuwa anakunja uso kama vile anakamuliwa jipu hivi, na huku miguu yake alikuwa anaipandisha juu yangu na kuitanua zaidi. Mguu mmoja alikuwa ameweka kwenye bega langu kunipa nafasi ya kuchezea kitumbua vizuri, Na huko nilikuwa nakiona kwa uwazi zaidi. Niliendelea tu kuchezea kikunde na huko nilikuwa namuona Loveness akiwa anaanza kuzungusha kiuno chake taratibu. Hapo hapo kaka, ongeza kidogo kaka. Hapo hapo hivyo hivyo. Hapo hapo. Yalimchomoka vile maneno Mama Faith na huko sauti yake ikitokea puani. Na mimi nilikuwa nafanya kama alivyokuwa ameniagiza, na huko nilikuwa naongeza juhudi za kukikandamiza kikunde chake ambacho ni kama kilikuwa kinazidi kuchomoza na kuwa kirefu zaidi. Sasa nikamwona Mama Faith akiwa anatoa ziwa lake moja na kuanza kulibinya binya, alikuwa anazivuta chuchu zake mwenyewe. Nikaona isiwe shida. Hapo sasa, wakati mkono wa kushoto ukiwa kwenye kitumbua, mkono wangu wa kulia ukaelekea kwenye ziwa lake na kuanza kupekecha chuchu zake taratibu. Akaniacha na kisha kujilegeza zaidi upande wa juu, wakati upande wa chini alikuwa anashughulika na viuno vya hatari kweli kweli. Nilifanya vile kwa dakika kama 5, na huko nilikuwa natamani kumuingiza dudu na mimi nifaidi utamu. Lakini kila nilipokuwa nataka kuacha kumsugua kikunde ili kusudi nitoe dudu yangu na kumuingiza, yeye alikuwa anaukamata mkono wangu na kurudisha kitumbuani, na huko dudu ilikuwa inazidi kututumka zaidi, na yeye alikuwa anazidi kuchezesha kiuno chake na kuongeza kasi ya kukata kiuno zaidi kila muda ambapo alikuwa anasogea. Na mimi sikuacha kusugua kikunde chake, na yeye alikuwa anaonekana kunogewa zaidi, maana sasa macho yake alikuwa amefumba yalianza kulembwa lembwa kama vile alikuwa amepatwa na tatizo fulani hivi, lakini ilikuwa ni kuzidiwa tu na utamu. Ongeza, ongeza mpenzi wangu, ongeza. Mama Faith alianza kutoa miguno ya kusikilizia utamu. Wakati mwingine alikuwa anapandisha kiuno juu na huku alikuwa ananyonga kweli kweli. Alikuwa ameushikilia tu mkono wangu na kuukandamiza kwenye kitumbua chake ambacho hiki kilikuwa kimeloa na ute mwingi kweli kweli, kabla hajagandisha kiuno chake na kukakamaa kwa sekunde kadhaa, na huku alikuwa amekandamiza mkono wangu kwenye kitumbua chake, na mimi sikuacha kusugua kwa nguvu kikunde chake mpaka nilipomwona akiwa anaachia pumzi ndefu na kulegeza mwili, na kisha akashusha kiuno chini, na huku alikuwa na hema kwa nguvu kama mara mbili hivi na kutulia. Alikuwa ametanua miguu vile vile. Hapo sasa nikajua kwamba ndio wakati wangu wa kufanya mambo. Nilimtoa miguu yake ambayo muda wote ilikuwa juu yangu na kisha kusimama, kisha nikaushika mkanda wa suruali yangu na kisha kuufungua, maana nilikuwa nimepania kweli kweli kuingia vitani. Mama, nataka kukojoa, nilistuliwa na sauti ya Faith. Niligeuka na kisha kutazama kule kwenye pazia. Nilimwona Faith akiwa anatokeza kwenye pazia na huku alikuwa anafikisha macho yake, ni wazi kabisa kwamba alikuwa kwenye wenge la usingizi. Nilimtazama mama yake ni kama hakuwa na mpango wowote na ile fumanizi, maana bado alikuwa amefumba macho na huku alikuwa amejilegeza kwenye kochi tu. Mapaja yalikuwa wazi kama aliyekuwa anataka kujifungua. Nikamfunika haraka na kumsogelea Faith ambaye ni wazi kabisa hakuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Anko, twende basi nakupeleke chooni. Nilizungumza vile na huko nilikuwa namnyanyua, halafu nikatoka naye nje, na yeye ndio aliyenielekeza chooni, maana sikuwa nimeenda kutoka nimefika pale. Yeye alikuwa ni wa kwanza kujisaidia hiyo haja ndogo, na kisha nikafuatiwa na mimi. Halafu nikarudi ndani ambako nilimuingiza kule nyuma ya pazia, ambako huko kulikuwa na godoro bila kitanda, lilikuwa limetandikwa na shuka nzuri na neti ya gharama hivi. Faith aliingia na kisha kulala. Nikarudi sebuleni kwa lengo la kuendelea na kile ambacho mama yake alikuwa amekianzisha. Lakini nilipofika pale sebuleni nilimkuta Loveness ama Mama Faith akiwa ameshapitwa na usingizi mzito. Ukweli nilihuzunika mno, maana nisingeweza kabisa kufanya chochote. Yani kama ningemuingiza dodo katika hali ile, ningeonekana kama sawa nilikuwa na mbaka hivi. Hata yanga ni dharau sana siku ya pili, na ingekuwa ni chanzo cha kushuka na kupoteza kwa urafiki ambao ulikuwepo kati yetu. Nilikuwa nahisi kwamba hata kile ambacho alikuwa amekifanya Loveness haikuwa ni akili zake, ilikuwa ni pombe ambayo ilikuwa imemchukua kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Nilichoamua kufanya ilikuwa ni kuendelea kunywa tu bia, na huko nilikuwa naamini kwamba angeweza kuamka na kuendeleza kile ambacho tulikuwa tumekianzisha, lakini bado haikuwa vile, maana mpaka saa 7 za usiku bado Loveness alikuwa amelala fofofo, na sasa alikuwa ameshaanza kukoroma kama gari bovu hivi. Hii ni kutokana na pombe ambazo alikuwa amekunywa. Nikachukua maamuzi ya kumbeba na kumuingiza kwenye pazia lake, nikamlaza kwenye godoro lake, na kisha nilifunga mlango kwa nje na funguo ambayo hii nilipenyeza chini ya mlango kuingiza ndani, alafu nikaondoka zangu kwenda kulala kwenye gari. Nilimwacha Mama Faith akiwa hajui kama nilimbeba na kumpeleka chumbani kwake nyuma ya pazia, na mimi nilibakia nikiwa na sonya sonya tu mwenyewe, ikiwa ni alama ya kujilaumu kwa ujinga ambao nilikuwa nimeufanya. Nilikuwa nimeisha kunawa tu ule ute wa kitumbua na kisha kuondoka na utamu wangu mwenyewe.
Nililala na suruali ya jinsi kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka siku ile. Nilikuwa nimebakia tu na picha ya kitumbua cha Loveness mpaka mida ya kuamsha gari. Mida ambayo niliamshwa na Sumaya ambaye sasa alikuwa katika maandalizi ya mitihani ya kumaliza chuo. Ina maana kwamba jana ulikunywa tena pombe? Hivyo nakuaga peke yako kweli Hansi? Aliuliza vile kwa mshangao kweli Sumaya wakati natoka kwenye gari kwenda kupiga mswaki, na huku yeye alikuwa anaingia kwenye gari pia. Nani amekwambia kwamba mimi nakunywa pombe Sumaya? Mimi nilisafiri kwenda Iringa, nimekesha usiku kucha barabarani jana, nimeingia hapa saa 11. Nikaamua nilale mapema tu ndo unakuja kuniamsha wewe sasa hivi hapa. Nilimjibu vile Sumaya kwa sauti ya upole huku nilikuwa naelekea bombani. Hata sijui ni kwa nini nilikuwa ni mpole sana kwa Sumaya ambaye alikuwa ameingia ndani ya gari na alianza kuwa busy na simu yake kama kawaida, na kwa mara kwa mara alikuwa anajaribu kuipiga na kuonekana kwamba simu ambayo alikuwa anaipiga haikuwa inapatikana. Niligundua hilo wakati nimetoka kupiga mswaki na kunawa uso. Mtumiaji wa simu unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Nilisikia kwa masikio yangu mwenyewe sauti ile kutokea kwenye simu yake. Sikumjali sana. Nilienda kwenye begi langu dogo na kisha nikavua suruali ya nyeusi na kubakia na bukta. Ukweli ni kwamba nilikuwa sijawahi kabisa kubadilisha nguo mbele ya Sumaya. Siku zote huwa akija navaa kabisa nguo zake. Siku zote akija nilikuwa nasubiri kwanza nivae nguo zangu za kazi ndio nafungua mlango. Lakini leo nilikuwa nimeamka na suruali ya jinsi ambayo ni moja kati ya suruali zangu za kutokea. Fianze, utaishi humo kwenye gari mpaka lini jamani? Aliuliza vile Sumaya na kisha aligeuka na kisha kunitazama kule ambako nilikuwa nimesimama na bukta nabadilisha nguo. Niligeuka kumtazama kama vile nafikiria cha kumjibu, lakini nikakumbuka jibu ambalo nimeshawahi kumjibu mwaka mmoja uliopita. Ukimaliza chuo na mimi naacha kabisa kazi hii, naanza maisha mapya. Nilimjibu vile, lakini wakati ule nilimuona akiwa amegandisha macho yake kwangu, japo ilikuwa ni vigumu sana kutambua alikuwa anatazama kitu gani, lakini niliweza kuhisi alichokuwa anakitazama ni kile ambacho kilikuwa kinaonekana ndani ya bukta yangu muda ule. Ni kama alikuwa amethibitisha kile ambacho alikuwa amekiona, maana nilimwona akiwa anainua uso wake kunitazama usoni kwa macho ya mshangao, kisha akayashusha na kuyakwepesha kwa aibu. Sawa, nashukuru sana kwa kunijali, alizungumza vile Sumaya, na hapo ndipo na mimi niliposhtuka na kugeuka haraka. Nilichukua kaptura moja na kisha kuvaa na kisha t-shirt juu, alafu nikavaa suti ya kazi, alafu safari ikaanza kuelekea barabarani. Mara kwa mara nilikuwa namuona Sumaya akiwa ananitazama kwa macho ya wizi, japo ni wazi kabisa kwamba alikuwa ananishangaa mimi, ungesema kwamba alikuwa ananiona kwa mara ya kwanza kabisa. Wakati mwingine alikuwa anajaribu kupiga simu yake ambayo ilimweleza kwamba yule mtumiaji wa simu hiyo alikuwa hapatikani kwa muda ule. Mimi sikuwa nahangaika na simu yake, maana nilikuwa najua kabisa kwamba alikuwa anampigia mpenzi wake Richard ambaye mara nyingi huwa anakuwa hapatikani mida kama hii ya asubuhi. Mimi nilikuwa naivuta picha tu ya kitumbua cha Mama Faith na ukipachika kwa Sumaya. Nilikuwa naamini pengine yeye pia atakuwa na kitu kama kile vile vile, lakini kuna muda nilikuwa najikuta najipinga mwenyewe kwamba kitumbua cha Sumaya kitakuwa zaidi, maana nikitazama umbo lake na sura yake, midomo yake na hata upana wa makalio yake na lipsi zake pia, alikuwa ni tofauti kabisa na Mama Faith. Sumaya alikuwa ni kiboko kweli kweli, lakini leo nilikuwa namshangaa kwa jinsi alivyokuwa ananitazama kwa namna ya kunishangaa. Ungesema kwamba alikuwa ni abiria ambaye hakuwa ananijua kabisa. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix.